Lakini hakuna serikali ishaifaulu kuweka Governors Cup mpaka tukae public participation hivi na tupange maneno kama si ya Susan Kihika. Iko kweli? Meshawahi ona kweli? Kuna serikali hii yenye iliisha ilijaribu kupanga, lakini ilisikia mshindi kaunti mzima alikuwa anapewa shilingi 30,000 peke yake. Lakini gavana akasema anataka tupange vizuri na pia zawadi ikuwe kubwa. Na akasema hivi, sababu yeye ni mtu anapenda mambo ya gender. Anapenda wavulana, anapenda wasichana, anapenda wamama, anapenda wazee. Akasema zawadi ya mshindi wa Governors Cup 2026 itakuwa ni milioni 1. Na akasema ile zawadi yenye wanaume watapatiwa, nao our ladies pia wapate the same. Kwa hivyo hata watapata milioni ngapi? 1. Hiyo ni milioni ngapi? 2. Si mnaona ni prize kubwa? Na akasema hivi kwa sababu sasa yeye anapenda watu wakianzia chini. Tournament haianzii ati kwa county, si inaanzia chini. Na ndio maana tumeitana pale kwa ward level, kwa sababu bado tutachezea hapo. Kwa ward level pia tutapanga mshindi wa ward level, kutakuwa na washindi teams ngapi? 4. Namba 1, 2, 3, 4. Na wote watapata zawadi. Umesikia maneno? Kutoka hapo hiyo ni ya kupanguza machozi kidogo, ndio tuende sub county. Si mnajua sub county ni constituency. Tena kwa constituency zile team kutoka kwa ward zitashindana tena. Tupate tena mshindi mmoja wa sub county. Pia namba 1, 2, 3, 4 watapata zawadi. Tunaenda mzuri? Si mnaona tournament imepangwa vizuri? Sasa leo tumekuja ili tupate maoni yenu na tuwaambie hivyo. Chairman ako hapa atawaelezea guidelines ya vile tournament itakuwa, awaambie sheria vile mnafanyanga. Najua nyinyi mmezoea kucheza mpira, mnajua sheria. Lakini vizuri hiyo sheria tuiweke nguvu. Si ni kweli? Si lazima tuiweke nguvu. Ndio sasa tusione ati refa anakimbizwa kwa kiwanja ati kwa sababu amepeana penalty. Tunataka tufuate zile structure za FKF na pia kanuni za mpira. Sio tumeelewana kabisa? Na ndio maana tumetembea na ofisi yote ya FKF. Nashukuru chairman na officers wote wa FKF, chairman wa hapa pia, senator na committee yake. Tunafurahi sana kwa sababu hii kazi tunafanya pamoja. Najua wakati mnacheza tournament kuna affiliation fee ya FKF. Hiyo governor amelipa. Hakuna kitu mnalipa. Marefa governor amelipa. Wale venue coordinators wenye watakuwa wanaangalia mpira vile inaenda, governor amelipa. Wale first aiders, unajua kutakuwa na first aiders, au governor pia atawashughulikia. Lazima tu mark field, si ndio? Hiyo pia governor ameshughulikia. So kazi yenu ni kuingia na kucheza mpira, kuonyesha nini talent ye. Na si mnajua talent inalipa? Si mnajua hivyo? Na mimi nafurahi kwa sababu timu za wamama zimekuwa mingi na pia kuna zile za grannies. Naona kuna zingine za grannies. Tumetoka Naivasha kulikuwa, Nakuru West ilikuwa, Rongai ilikuwa na wengi sana, Kuresoi tulienda ilikuwa, na sisi tunafurahi sana. Na governor amefurahi sana kuona kuna vijana na wamama na wasichana wanacheza mpira. Amefurahi sana. Sasa ndio nawauliza aje? Si mnaona sasa vile mambo inakuanga mingi huku? Si ndio? Si mnaona vile watu wanaongea kila mahali? Si ati nyinyi hamuishi hapa. Si mnaona vile watu wanaongea? Lakini si nyinyi pia muangalie kazi. Governor anafanya kazi nyingine mingi sana kwa sababu mimi ni CEO wa Youth na Sports. Si ni sawa? Si mimi nimewaambia yangu. Kuna ma-CEO wengine wa barabara, wengine hivyo. Governor anafanya kazi through sisi. Na hamwezi ona governor kila mahali. Kwa hivyo mnamuona through sisi. Na ameniambia nikifika hapa nihakikishe hii mambo imeenda mzuri. Na mimi nataka kuambia aje, mtanisaidia hii tournament ifaulu? Mtanisaidia kabisa? Si mngetaka kuona mimi naendelea pia na kazi? Ndio tuendelee kupanga tournaments. Wangapi watanisaidia tournament ifaulu, ifaulu, ifaulu? Sasa ndio mnisaidie tournament ifaulu, zile sheria yenye chairman atasema lazima tufuate, si ndio? Na tuhakikishe tumeenda mpaka mwisho. Governor ataweka pesa ingine Ya 2027 season 2 ya Governors Cup. Si ni sawa? So ameniambia nihakikishe imeenda vizuri. Na mimi sinataka iende vizuri. Na nyinyi mkikutana na governor mtamwambia alinituma nikafika. Si mtamwambia hivyo? Si mnaona nimefika? Si ni mimi ametuma na tumefika? Sasa pia hata mimi nataka kuangalia kazi yangu isipotee. Na ndio mimi nasema simpee governor term nyingine moja, alafu tupange huko kwingine. Ama ni aje? Mtapatia governor two term? Kabisa kabisa. Hebu aone two term, two term yake ya Gilgil, bas. Hiyo ni 99%. Ni mtu mmoja tu amekataa kuinua. Hiyo ni 99%. Hiyo imetosha. Lakini hata tutamconvince ama ni aje? Asante sana. So sasa washindi wa hiyo tournament. Governor alisema mimi nataka kufanya empowerment. Kwa hivyo zile timu zitashinda kwa sababu team si ni ya watu wameungana. Sio ni kama group. Kama ni vijana wale wameshinda, tutaelewana kama tutawapatia pool waendelee kupata kitu kidogo hapo, si ndio? Baada ya tournament mnapata bado kitu kidogo. Kama ni incubator mnataka kukua, mnaagua mayai, governor atawapatia. Umeelewa hapo? Kuna wale watasema wanataka hema. Ndio kikua mkutano kama hii tukifanyia pale, badala tuungue na jua, tunapatiwa nini? Mnatukomboesha hema, alafu tunafanya nini? Tunalipa, hiyo timu inapata kitu. Si mumeona mambo imepangika vizuri? Sasa si mtajitolea tucheze hii Governors Cup vizuri na tu maintain discipline. So mimi ile tunataka, kwa sababu tumezunguka kila mahali na nimeona watu vile wamegojea, na mimi pia nimeona pia Gilgil, kumbe hata nyinyi mlikuwa mmengojea. Si mlikuwa mmengojea? So ningetaka chairman atatuelezea vizuri guidelines ya hii tournament vile iko. Nyinyi pia mtauliza maswali. Si ni sawa? Nyinyi pia mtauliza maswali, na pia hata najua nyinyi ni watu ya governor, pia unasema mimi ni mtu ya governor mahali fulani, na mimi nakubaliana na hii tournament iendelee na ishe vizuri na tuwekewe ingine ingine, alafu ama ni aje ndio tuendelee vizuri. So mimi ningependa chairman akuje awaelezee guidelines vile iko kwa dakika chache tu, alafu pia mtauliza maswali ndio sasa tu nini. Sasa nataka kuambia kwa hii tournament kutakuwa watu wanaitwa scouters. Mnajua scouters? Kuna wale wanafanya wana search talent. Kuna wale wachezaji wazuri lakini hawajulikani. Si ni sawa? Chairman atawaelezea vile tutaenda from ward level, sub county level mpaka county level. But nataka kuambia hivi, kuna watu wako hapa ama wachezaji wenyu, kwa sababu najua nyinyi mnawakilisha wengine. Kuna watu wako huku lakini wataenda kuchezea maklabu hata za nje. So unajua inawezekana. So ningependa wakati watu wanacheza wajue unacheza, uko na talanta, una showcase talanta yako, ndio na wewe upate nini? Kulipa. Ama ni aje? Si unajua talent inalipa? Si tumeona akina Victor Wanyama, akina Oliech, si wamelipwa na talent? So na sisi pia tujaribu. Kitu ingine tutafanya, tutakuwa na team ya county ya under 23. Inaitwa ya Kisa. Naenda kucheza na county zingine mbalimbali. So kwa kila sub county tutatoa watu wangapi? Wawili. So wakati mnacheza pia wale under 23, mjue pia tutakuwa tukiangalia tuone ni vijana wagani wawili tunaweza chukua na wasichana wawili waende wakawakilishe county kwa hizo michezo za Kisa. Si ni sawa? Kisa ni michezo ya vijana wadogo wenye wako under 23 na wako na talanta, kwa sababu wakifika huko kuna masponsor wako huko wanawachukua, vilabu mingi zinawachukua na wanaendelea kucheza na kulipwa pesa mingi sana. Simbarikiwe sana. So wacha nikaribishe chairman alafu
Ama Kiarie Paparazzi. Mimi nafanya mambo ya governor hapa mashinani, lakini yetu ni municipality. Hiyo jina mashinani manager aliniambia nisitaje hapa sababu already tumewekwa municipality na governor. Si mumepita huko mnaona kabro zinaendelea. Kwa hivyo sisi ni wale watu wanasaidia mdusi. Kwanza niwashukuru sana sababu mimi nilifika kwa governor kwa sababu ya talent. Siwegi mnanisikiaga? Siwegi tumeonana na nyinyi. Mi kazi yangu ni usanii. Na niulize my senior hapa CEO. At least ya heri ungetuweka hata musician, hata tournament yetu ni kama mnaangalia pande moja sana ikifika wakati wa kukura milioni 1, sababu si hata sisi tungefanya ile entertainment ile ya kuzunguka sub county wasanii, alafu tukuje final na nyinyi, si ndio?
Si mwambie governor, mwambie CEO ambie governor aweke mawe. Si namna hiyo, mwambieni weka mawe. So sio ni ombi ile ya kudansi siaka siaka, si namna hiyo. Kile ningetaka kuambia, talent ni platform unapeagwa. Na kama una kiongozi hatambui talent yako, hakuna mahali utaenda. Si namna hiyo? Si tafadhali tupigie governor makofi sababu ya kutufikiria. Sababu the time unacheza mpira yako kutoka goal to goal, kuna mtu wako hapo already ni financier anangojea kuona talent yako. Kuna jamaa rafiki yangu sana anakuwa na timu ya pale Sanata. Sijui ameenda wapi hiyo kiongozi director. Sijui ameenda wapi. Nimeona kama ameingia hapa. Na amesaidia vijana wengi sana. Hapa tuna vijana wa town wa hapa Gilgil. Timu za Gilgil mkono juu. Hapa Gilgil town. Thank you. God bless you so much. Na sio kupitia hapa tu kubali niseme kesho tutakuwa na memorial ya kapu wetu mwenye alipasi wa Lova, si ndio? Tutakuwa hapa stadium na already najua nimekuchat. Tukiona grace yako hata kama ni through our manager Sajeru, tutashukuru sana. Kama governor hapendi watu wa Gilgil, si mnaona already uwanja ilikuwa imesahaulika. Sasa hii governor amerembesha uwanja. Brian, mumeingia hiyo stadium, wale wamekuja. Mumewekewa mpaka vitu, chairman anajua huyu wako hapa OT. Ile imekuwa kama si already tuko karibu na Singapore. Mchezaji akicheza anaenda anaoga na tumaji moto na sawa, anarudi kwa uwanja. Tunaelewana guys? Saa hii ile matawa tumewekewa pale, unaweza fanya event mpaka 24 hours. So kile ningewaomba kama paparazzi, I wish you all the best. Lakini ile shida tunakuaga naye, mwenye already kiongozi amewa recognize na ameonyeshana njia yenu. Sisi ikifika ni wakati wa uchaguzi tunaanza mambo ingine, ati sasa tunaangalia chama. Bro, wacha nikwambie, una uwezo wa kutoa mwenye unataka kutoa, lakini kama alikuwa amekufikisha stage 2, ukileta mwingine ataendelea na wewe. Tunaelewana guys? Isiwe ni ile tu ishara ya kukuambia one term na two term, lakini angalia network yako. Kwa huyu wako already amerecognize for the first time tutashika milioni 1 kuona ikibebwa hivi guys. Sijui kama ni mnanielewa. Watu wamezoea kukuja, anasema ni reflector na mpira, reflector na mpira. Sasa ni milioni 1. Ni project gani hiyo timu haiwezi fanya? Guys, tutashikilia governor. Tutamfanya two term. Si kwa ishara tu naomba tumfanyie hivi two term mahali yako. Na si tuseme abarikiwe. Although pale tutafungua crusade, hata kuna kiti moja tutafanya ka crusade, tuwahubirie, tuwahubirie, tucheze hivi, alafu ndio. Anyway, nawapenda sana. I wish you all the best. Hatutakuja kwa mpira na mamlaka ya ile kazi tunafanya kwa serikali, tutakuja kama mashabiki wa Gilgil, si ndio? God bless you so much. Tupendane and I wish you all the best. And see you. Ambia governor, this is the way to go. Si governor aweke mawe. Governor aweke mawe. Si mumuonyeshe hivi mbwenze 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 akiweka mawe. God bless you so much. Asante.
Haya, asante sana. Tumpigie makofi. Asante. Mimi sitaongea sana, nataka nikaribishe our municipal manager. Amefika, ako hapa na sisi, na nimesikia board inafanya kazi mzuri sana, ukiongoza stadium naona iko sawa, naona cabro nimepita huku, naona kazi inaendelea vizuri. So pongezi sana na uendelee hivyo hivyo, na tutapanga tuongezee viwanja zingine ama namna gani? So tutapanga wakati tumemaliza, najua mtapea governor two terms, tuongezee viwanja zingine ndio mambo ya michezo endelee kuwa mzuri. Paparazzi amesema mambo ya wasanii, ya talent zingine, hiyo bado ni kazi yangu, na hiyo tutapanga hata tukue na talent show. Si mnajua talent show eh? Lakini kwanza si lazima hii faulu ama ni aje? Kama umepewa kazi moja na unataka ingine, si ufanye kwanza hii faulu. Sasa ikifaulu, si mimi nitapata nguvu ya kurudi kwa mkubwa na kumwambia imefaulu, sasa tufanye ingine, si ni sawa? So manager, karibu.
Okay, asante sana chief. Okay. Riding and joy riding on all protocols observed. Habari zenu. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru kwanza kwa CEO wetu na timu yake kwa kututembelea. Na jambo la pili, kama vile mmeambiwa, naitwa Njeru, najua wengi wenyu wananijua.
Mimi ndio municipal manager wa hii town, ile mlikuwa mnaita mayor zamani. Na bwana CEO, ukitaka kujua mimi ndio mwenyeji huku, si muziki imezimwa? Ile ilikuwa hapo ilikuwa inatusumbua kelele. Mimi ndio nimetumana izimwe. Kwa sababu serikali ikiwa hapa, by the way, ukiona CEO hapa ni governor ako hapa. And that is why kazi yangu iliisha saa 4. Lakini wakati nisikia anakuja nikahang around. Hata ni vile tu nimeitiwa mutura na mzee mwingine hapa. Tumekuwa hapa na paparazzi kuanzia asubuhi tukikugojea. Jambo la pili nishukuru yeye na ofisi yake kwa ajili ya kujitolea. One thing I admire, wakati niliingia hii kazi, mbeleni kabla Josh hajaingia, hii department ilikuwa chini sana. Na ni kwa sababu mahali ilikuwa imeingia mushkil kidogo, ni kwa sababu sports haikuwa imepewa hii rika. Sasa huyu jamaa ni vile tu mnaona amekula juu, ameishi town karibu na chips na kuku. Mkienda naye kwa uwanja, mwambie on your mark, hutampata. He's very aggressive, roho yake iko kwa michezo. And by the way, yeye ndio aliadvise governor akamwambia, si ingekuwa bora tuwe na michezo na football tournament ya county mzima? Si tumpigie makofi? Naye governor juu ni mtu ambaye anapenda michezo na anachukuaga mawaidha yetu, akachukua hiyo mawaidha, and that is why tuko hapa. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana, niwaambie karibu. Jambo la pili, tuna FKF. Sometimes kuna kitu unaweza shikilia for a long time. Nimekuwa mwalimu hapa miaka mingi, na kile mimi najua kuna kitu unaweza shikilia ukiona kama sio ya maana, lakini siku moja itakusaidia. Ningependa kushukuru FKF Gilgil Sub County. Wako wapi? Wasimame tu, naomba. Bwana CEO, nafasi ikipatikana, angalia huyu mwanaume, na sio kazi ya sports peke yake, hata kama hiyo ofisi ya sports somewhere mahali tu atakaa atulie. Huyu jamaa ndio ameshikilia FKF tangu zamani wakiwa na huyu, na ukweli ni kwamba hatukujua kwamba tungefika hii level tupewe tournament kama hii na governor na FKF ipate nini kazi yake. Tuwapigieni makofi na mketi. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana. Jambo la tatu, vile vile ningependa kushukuru wachezaji wote, tukianzia na upande wa Elementaita. That is where I come from, na Kongasis, hiyo imekuwa maeneo yangu. Mko hapa, inueni mikono. Kongasis, Elementaita. Umeona tumeleta a whole village. Wangapi wananijua? Mkono juu. Thank you very much. Kuna wengine siwezi kusahau, and that is why 2032 kama sitakuwa nimezeeka sana nitarudi. Kasarani wako wapi? Mamlaka ya municipal manager nilitoa Kasarani. Najua kama tuko na watu wa Kasarani hapa Malewa West. Na huko ndio football, ndio nyungu ya ina jikoni ya football iko, si ndio? Na wasalimia, mko salama? Karibuni. I think this is also a team I recognize. Tumefanya kazi na wao until I got promoted, nikaacha pande hiyo nikakuja upande huu. Na niseme ya kwamba ukiuliza wale wa Elementaita, nikiendelea kumaliza, bwana CEO. Hamna yako wapi? Simama. This is the best footballer in Elementaita. Ukimuuliza akiwa kijana kidogo wa class 2, mimi nilikuwa nini? Nilikuwa nini? Nilikuwa goalkeeper. I was a goalkeeper for 26 years. Na nilijua mambo ya mpira Kenya mzima, Kisumu, Mombasa, Malindi, nilijua Kenya including Rwanda, keti chini kupitia mpira. So kwa hivyo mimi ni fan ya mpira kabisa. Na wale Elementaita watakwambia anytime there is a match, sikosagi hiyo uwanja. Sometimes hata kukitokea conflict, sisi ndio huwa tunawasaidia nyinyi huko ndani. So we have been very supportive. Kwa hivyo mkubwa nakuhakikishia kwamba upande huu wa Elementaita ya Eburru Mbaruk tuko safe. Hata kama kuna issues zinaweza tokea, pengine disagreement, usiwe na wasiwasi, just relax. Tutakuwakilisha vizuri na tutahakikisha kwa kwamba hakuna conflict including hii Gilgil Town. Senator, si nilikuja nikaingiana vizuri? Si tumeunda stadium na wewe? Na wewe ndio ulitoa kitu inaitwa scope of works na timu yako mpaka iko hapa because we involve them. Kumaanisha kwamba hata wakati kwa tukiunda hii stadium, juu iliundwa wakati niliingia immediately. We consulted FKF, they gave us the scope of work depending on the money that we had. Yangu nikimalizia ni kushukuru gavana wetu sana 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 sana. Although sitaki kujua misimamo ingine ya kisiasa, I was telling somebody in the morning, one of our officers from the county, Elementaita inafika mahali ninaambiwa mwalimu, wananiita mwalimu, kiti ya governor hiyo tutakupatia hata kama ako chama gani, lakini hii ingine uachane na sisi. Ukiambiwa utafanya ni si unatii. That is the message I'm getting from the ground, kwa sababu ukisingle out Uangalie ile kazi governor mwenyewe amefanya, ni kazi ambayo inaridhisha na inafurahisha. Si tumpigie makofi? Na ukitaka kujua sio chumvi tunaongeza, angalia ile nini ripoti ilitoka leo. Nakuru County tulikuwa namba ngapi Kenya mzima in terms of development, maendeleo? Mwenye aliona kwa mitandao tulikuwa namba ngapi? Namba 3, si ni kweli? Hiyo haikuji bure. As somebody is talking and as I wind up, hii stadium imekuwa neglected kwa muda mrefu. You can imagine governor alisema this is my priority, na akaweka pesa mingi, hakuweka pesa kidogo. And I want to thank God kwa sababu tulikuwa na hawa na watu wa mpira, kwa sababu hata kama mimi ni mchezaji, uwanja sio yangu. Hata kama mimi ni manager, uwanja sio yangu, si ni yenu. So ilibidi tuite wenye ni weredi wa mambo ya mpira, tukawaita kwa uwanja na tukawaambia kwamba governor amepeana pesa ili kazi ifanye nini? Ifanyike. Maajabu ni kwamba tulimaliza hiyo kazi ya stadium. Kila kitu imeisha? Bado haijaisha. Trust me, katika budget ya municipality, governor bado ameongeza 1 million kuguzaguza bado mahali ambapo kumebakia. Tupige makofi. Na hiyo hatuachilia. I'm imagining nikimalizia, as Paparazzi is saying, you can imagine governor tumepeleka yeye na yeye step by step. Already mmeanza kuwa na network, si ni kweli? Like senator, saa hizi unaona hii dume nimekuambia usiachilie koti. Hata kama amewacha koti anavaa suit. Usiachilie. Suppose governor awe hayuko leo. Possibly yeye hata survive kama CEO. Utashikilia koti wa nani? Utaanza tena kutafuta koti ingine. Kitambo upate koti, already naye miaka 5 ingine imefanya nini? And that is why we are saying, angalia mahali kama Bomet, Kericho, huko Nyanza, governors wanakaa kwa term ngapi? Uzuri ya governor sio kama ya MP, and I'm sorry to say that. Governor yake akienda bili, anaenda akifanya nini? Hata kama ako na appetite ya juu sana, appetite ya kuwa governor, ikiisha bili anafanya nini? Anasonga. Huyu wetu na ile kazi amefanya. Umeona hii count tumeweka kabro. Saa hii bwana CEO, as we are talking, nimepiga simu nikipiga kelele. Kabros ya upande huu tumepeana kuanzia Total mpaka Rubis. Tushapeana. Ni vile hajaingia, na huwa tunapea vijana wa hapa kazi. Si unaona? Already Kikopey na Langalanga tumewapea mataa 13. Katika budget ya saa hizi tuko na mataa 26. Na ni government ametupatia tu. Stadium yenyewe ilikuwa wakitaka kucheza mpira jioni penalty. Kwanza nakumbuka siku tulikuja na watu wa Munanda, ikasemekana ni penalty. Ikafika mahali ikasemekana hapana, masaa imekuwa nini? Giza. Sasa hii hata mkiingia kufanya hii mpira, najua finals labda mtafanyia hapa. Ikifika finals hata saa 3 ya usiku, saa 4 mtafanya nini? Mtacheza. Pigieni governor makofi. Kwa hivyo nawaomba tu msisahau madam, tumshikilie sana. Chief nikiketi, be assured of our support na tutakushikilia mpaka tuhakikishe kwamba hii ligi imefaulu. Thank you so much. Okay. Kuna kitu nilikuwa nataka kutangaza. Tulikuwa turegister timu ya wazee na nikaambia CEO juu mimi ningekuwa goalkeeper akubali turegister, nyinyi mkiwa 11 sisi tukue 19. Alikataa, so timu yetu ikawa hivyo.
Sawa sawa. So nataka, nimeona Gaitho ameingia. Nataka nipatie Gaitho nafasi. Mimi nilikuwa nimeongea manager. Kabla ufike nilikuwa nimeongea. Na kwa sababu nataka tuchukue muda mfupi sana, nataka Gaitho atasema maneno mawili matatu kidogo tu. I think anajua nini inaendelea hapa kidogo, alafu kisha baadaye nipatie chair.
Lakini okay, thank you. Wasio, tuko na manager wetu hapa, tuko na rafiki yangu director Paparazzi na football, na watu ya Football Federation hapa wakiongozwa na Mdosi hapa na wachezaji wote. Hamjambo, salimieni kwa mkono hivyo. Asanteni sana. Mimi naitwa Gaitho na sijachelewa kwa ubaya bwana CEO, nilikuwa na mkutano hapa kwa hospitali, nilikuwa nimekuarifu, lakini nikasema nitafika hata kabla mjamaliza kuendelea. Ningechukua tu dakika 2 tu kwa sababu ya wakati. Niwashukuru sana kwa kukuja siku ya leo, na naona watu kutoka mbali sana hapa bwana CEO, naona watu kutoka Elementaita huko kwetu mbali sana, watu ya Mariwa West wako hapa, watu ya huko Morindat. Ile kitu ningeomba hii timu ambayo iko hapa, ninajua ni watu ambao ni viongozi wa ligi zetu za pale mashinani, wale ambao wanatushikilia pale. Ile kitu ningeomba, wacheni tuchukulie hii jambo kwa nini sana, kwa makini sana, kwa sababu governor amewekeza sana kwa hii Governors Cup, na kama mnavyojua hatujakuwa na Governors Cup ingine. Kwa hivyo nyinyi ndio mtadetermine vile Tutakuwa pale mashinani, tutakuwa na nyinyi pale, tutakuwa tukiangalia vile mnaendelea, na nyinyi mtushikilie pande ile ya mashinani kuhakikisha hii Governor's Cup inakuwa ya umuhimu na ya kufana. Vile vile wasio muona ni kijana. Si muona ni kijana? So huyu ni mtu ambaye hata mkimuita huko Malewa West, mumuite huko Morindat, mumuite huko Elementaita kwetu nyumbani huko hapa Gilgil Town, atakuja na ataweza kushikana na nyinyi mpaka watu ya Iburu huko juu kina Kimana naona hapa. Kwa hivyo msiogope kupigia Bwana CEO simu hapa ama watu yetu ya FKF. Ndio hii Governor's Cup ikuwe ya muhimu. Ya mwisho kabisa, mimi ni chairman wa hospitali hapa Gilgil Town. Na wasihi tu kwa unyenyekevu sana, msipige kila kitu watu yetu. Mnajua mnasikiza tu vitu, tunapiga kila kitu. Watu wanaambiwa ingia kwa SHA, wewe unaipiga. Wewe ukipiga SHA, ukikuja hospitali hamtakuja hivi, mumejaa hapa kwa hall, unakuja peke yako, either ni wewe ama wewe na mtoto yako. Ukifika pale, daktari anakuuliza uko na SHA? Unasema una. Unaambiwa register. Una register SHA, kitu ambayo umekuwa ukiambiwa uregister utaki. Haya, hiyo SHA wewe unaenda unaambiwa ati hailipi. Lakini ukiangalia wewe ukiregister ama mwenye ameregister kwa jirani, kwa kijiji yako, akikuja hospitali akitibiwa unakuta imemlipia. Kwa hivyo sio kupiga kila kitu. Wewe angalia kitu inakusaidia. Kwa sababu hiyo ndio iko kwa sasa, si ndio? Hiyo ndio iko kwa sasa. Na hospitali sasa hii ukipata emergency hapa, tutakukimbiza hapa kwa district, hapa kwetu. Kabla ujue uko hapo, tumekuregister SHA. Ama hukuregister SHA, bili inakuwa ni 20,000, 30,000, tunaanza mchango. Kwa hivyo watu waingie kwa SHA. Mwisho kabisa, wale watu ya Gilgil hapa, kwa sababu nyinyi ndio wa Gilgil na wale tuko nao hapa town. Nyinyi mnaona kwa hii hospitali hapa yetu hii, Governor ametujengea maternity. Na hivi karibuni inaweza kuwa next week, lakini najua ni hii mwezi. Governor atakuja hapa kutufungulia hii maternity officially. Watu washaingia, wanafanya kazi pale, wanapewa watoto pale, wamama washaingia pale, kwa sababu maternity governor amemaliza na ametuwekea equipment zote ambazo zinahitajika pale. Na kando na hiyo, governor ametuletea newborn unit ambayo itakuwa na theater ya wamama special. So wamama kama unataka kupata na cesarean delivery, sio lazima upelekwe, sio lazima uende ile theater inaenda watu wengine ambao wako na mambo ya accident na nini. Kutakuwa na theater special ambayo mnaona inajengwa hapo next to maternity, ambayo sasa iko na ghorofa moja imeisha, inawekwa mabati. Hiyo itakuwa ni ya wamama ambao wamepata watoto pale, na kuna room ingine hapo ya newborn unit ya wale watoto ambao wamezaliwa pengine hawajafikisha siku, kuna theater yao, kuna ward yao pale governor amejenga. Na pia governor ametujengea, unajua hii yetu tunakuwa na pande ya mental. Upande ya mental kitambo wale wanajua hapa tulikuwa ukitibu mtu unamwambia aende nyumbani. Sasa akienda nyumbani hata hajapata mahali ya hajapata rehab center ya kutosha. Yaani ametibiwa tu lakini ana mahali ya kuwekwa kando. Governor ametujengea rehab center hapo. Mnaiangalia iko hapa nyuma ya ofisi ya daktari mkuu ya 38 million shilling. Imeisha. Sasa tunataka tufanye equipment, governor pia akuje ifungue. So ni vizuri nitaje hayo ndio mtu asikae hapa aseme kwa health Gilgil governor amefanya nini. So hiyo ndio kazi ya governor hapa Gilgil, na tunajua hivi karibuni atatembea. Kama kuna jambo lingine atatuongezea, atakuja, tutawaita, mkuje mumsikize, ili akitufungulia maternity na akituangalia, akikagua hiyo mradi ingine ya rehab center, tutakuwa na nyinyi na vile vile hiyo newborn unit. Si Mungu awabariki sana. Si hapo ni sawa? Mwisho kabisa ndio nikae chini sasa. Watu yetu, wacheni tuangalie mtu kama mtu. Mimi siongei mambo mingi, naongea mambo ya Governor Susan Kihika. Tuangalie governor kama Governor Susan Kihika. Susan Kihika mkimweka hapa, ametufanyia sisi nini watu ya Gilgil? Tumewaambia, manager amewaambia. Mlikuwa na vumbi hapa. Mlikuwa tunakula vumbi hapa kwa town. Nyinyi mnajua watu ya town unaona hapa wengi sana. Tulikuwa tunakula vumbi hapa. Sasa hii manager ndiye huyu. Tunaweka cabros pande ile ingine. Paparazzi yako hapa ni director hapo wa municipality. Cabros zikiisha town na mnaona vile imezunguka mpaka kwa polisi huko, mpaka huko kwa hospitali, cabros ziko kila mahali. Sasa wewe unataka nini ingine? Si tunachagua kazi. Tu tuangalie governor as Governor Susan Kihika. Ukimkuta kwa ballot, weka tick. Na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Karibishe chairman ndio naye sasa aelezee hapo pengine. Si ni sawa? Si mmesikia maneno mmeambiwa?
So finals ya Governors Cup ya Gilgil Sub County tutachezea kwa stadium. Si ni sawa? Wangapi wataka hivyo? Si tuchezee kwa stadium? Ndio wengine waone ni nini governor anafanya. Si ni sawa? So wacha nichukue nafasi hii tukaribishe chairman atu take through the guidelines ndio tuelewe vile tournament inaenda. Asanteni sana.
Thank you, tupigie CEO makofi. Hamjamboni tena. Mimi nitarudia majina yangu, naitwa Francis Oliele na mimi ni chairman wa Football Kenya Federation Nakuru County. I'm happy to be in Gilgil Sub County. Na sisi tunajaribu kuongea na washikadau, watu wa ball. Unajua mimi yangu ni football. Mnajua hivyo? Mimi yangu ni football. Na jambo la kwanza nataka ni kwa niaba ya timu za mpira na Football Kenya Federation, our Chief of Sports, tunaomba ufikishe shukrani zetu kwa Madam Governor kwa kutuwekea hii tournament, kwa sababu vile wengi wamesema, sitaki kurudia. Sisi wakazi wa Nakuru tunajua hii ndio tournament ya kwanza ya governors, ni ukweli? Mimi kwanza kama chairman wa FKF nimekuwa na challenge nyingi sana kwa sababu kaunti ambazo zinatuzunguka karibu zote zilikuwa na Governors Cup, lakini Nakuru County hatukuwa nayo. So tunashukuru kwa sababu hii edition ya kwanza si imefungua mlango. Na mimi kama chairman wenu naweza sema ukweli ni kwamba nimehusishwa kwa hii tournament from the word go, na ninajua mambo mazuri yote ambayo yako ndani. So ningependa tuisupport. Are we going to support it? Tutasupport tournament ya governor iwe successful, kwa sababu governor alisema Football Kenya Federation ndio experts wa mambo ya football, na akasema kupitia kwa ofisi ya CEO FKF wapatiwe tournament yake waimanage, na akaniuliza chairman, mtawezana nayo? Tukasema tunaweza, na sisi tukasema tournament itakuwa successful. So mtatusaidia kuwa successful. Si tunaenda kucheza hii tournament bila mambo mingi? Tuko tayari kwa tournament. Na mimi ningependa kusema kwamba unajua sisi watu wa ball interest yetu ni football. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa wa football by the way. Lakini mimi pia ni kiongozi wa football, si ndio? Si lazima pia niongoze watu wa football kwa njia ambayo inasaidia mpira. Kwa hivyo mimi ninasema kwamba sisi watu wa ball, it's high time tuanze kushikana na watu ambao wanatusaidia. Kama ni MCA, sisi wote hapa tukiamua mtu wa MCA atakuwa mtu wa ball, si tutaamua na tuamue na tupite. Hapo ndio nataka tufike sasa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, hii tournament tumetembea sub county nyingi na bado tutatembea sub county zingine. This is public participation na watu wa football, and I want to believe that nyinyi wote ni watu wa ball. Ama kuna watu si wa ball hapa? Wacha huku mbele, huku mbele kunaweza kuwa watu wenye labda si wa ball, lakini hata hawa pia ni wa ball. Nyinyi ni watu wa ball? Mnaelewa mambo ya football? So nikianza kuongea lugha ya ball, hamta lost. Si ndio? Wangapi hapa timu zao zinacheza ligi ya FKF, whether sub branch, county kwenda juu? Wangapi timu zao zinacheza ligi ya FKF? Thank you. Wangapi hapa timu zao hazichezi ligi ya FKF kwa sasa? Chairman, umeona iko kazi. So tunaomba hizo timu ambazo hazichezi ligi ya FKF mkutane na chairman wenu wa Gilgil, mshare naye challenges zenu ziko wapi, mcheze ligi ya FKF come next season, si ndio? Na tumeshaongea na governor. Governor kupitia kwangu na kwa Njosh tumeshare naye challenges za football. Tumemwambia teams kwa FKF nalipanga referees, nalipanga affiliation fees, nalipa participation fee. Na amesema kwanza tumalize hii kazi ya tournament, si ndio? Tuhakikishe tournament iko successful. Mkinisaidia tournament iwe successful, nitarudi kwa governor nikiwa roho juu na nimwambie governor, hii ndio expenses zetu za ball. Akitusaidia hata nusu, atuambie hii referee mnalipanga, ndalipa nusu, tutakuwa tuko sawa. Lakini hatuwezi enda kwake kama tujamaliza hii assignment yake ya kwanza. Kwa hivyo tusaidiane assignment ya kwanza ishe. Kwa hivyo ninaomba, kwa sababu nimeona hapa kuna timu zinacheza ligi ya FKF. Sasa hapo ndio kunaweza kuwa clash kidogo, sawa? Kwa hivyo wakati tutakuwa tunaongea lugha ya ball, kama utakuwa unapotea kidogo, relax tu na unaweza uliza jirani yako hapo wamesema nini, sawa?
Rika yangu.
Hata saa hii dakika hii wako kwa uwanja. Tuko hapa juu.
Sasa wako kwa uwanja?
Wako kwa uwanja dakika hii. Hapa Kampi Somari hapo juu. Yeah.
Ule mdogo ako na miaka ngapi?
Kuna vile nilienda Nakuru nikaambiwa tu include mpaka the young ones. Tuko na wa 30s, 35, lakini majority ni over 50. Yeah.
So nimepata timu moja ya Grannies iko Kambi Somali, si ndio? Kuna ingine? So Gilgil kuna timu moja ya Grannies, chief officer. Gilgil kuna timu moja Grannies.
Niko na maswali mawili. Ya kwanza ni Governor's Cup. Na kuna timu hazina jezi ya governor, for example. Sasa swali langu ni hili, wenye hawana governor ata tu support. Swali lingine ni hili, kwa grounds, uwanja. Kama Elementaita kuna uwanja like 7. Hizo games zitakuwa distributed kwa hizo uwanja zote?
Majina Nancy Kerubo, Captain the Starlets FC. Kwanza kabla niulize swali, nimpongeze kwanza our CEO. Asanteni kwa wale ambao mmewakilisha. Tunashukuru, peleka pongezi zetu kwa Madam Kihika ama our governor. Na pia niwasihi nyinyi wote, sio kusema tu amefanya amefanya, jua ni nini hicho amefanya. Hata ukiulizwa mashinani amefanya nini, unaweza ukataja, kama ni stima mashinani, kama ni barabara, kama ni health, kama ni education. We need to have something. Swali langu ni hili sasa. I was able to go through the circular ambayo ni ya teams that have already been registered. Now I've realized Starlets is missing. And we were also during the governor's launch. Tulikuwa kule na jezi zetu, tukakatika densi, tukasema two terms, Susan Kihika, governor two terms. But now we are missing there, na sisi ni wale watu wa mastingo deadly deadly kama millennials. Tunaomba you consider that one.
Mlijaza form?
Yes, tulijaza form.
So what's the name of your team?
The Starlets FC.
The Starlets.
Yes, from Elementaita. Kura yetu ni ya huku Elementaita. Most of our players are from Jogoo, Dubai, Miti Mingi. Tuko nayo.
Kwa majina naitwa Uma George. Mwanzo acha nishukuru kamati ambayo imeandaa tournament hii, sababu kama mchezaji na kama mwenye maendeleo ya michezo, tournament zinasaidia teams kuweza kujikuza na ziweze kuingia katika ligi. Pili, niseme ya kwamba ni vyema hii tournament iweze kuendelea na mwelekeo utakuwa ni ule ambao tutakuwa tumeelekeza. Swali yangu ni hii, na ni ombi kwa kamati ya governor, kama inaweza kuwa, sababu sijasikia ikisemwa, the committee ambayo itakuwa na organize kila ward itatoka upande gani? Itaorganiziwa na the ward ama na the FKF? Pili, kusisitiza, kuna swali ambayo imeulizwa lakini haijakuwa sawa. Niko na uniform ya governor wa kitambo na sina uniform nyingine na sheria imekataa, nitafanya nini? Asante.
Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Brian ama Kanali. Mimi natetea vijana, mi ni kiongozi wa vijana hapa Gilgil. Sasa nilikuwa tu na swali moja. Madam Governor ni sisi anafaitia sana, sisi sana sana vijana, si ndio? Mr. CEO, kwa hii kamiti ningeomba tu vijana wangu wapewe hizi tu kazi kidogo kidogo na watoke tu hapa kwa wodi yangu. Hiyo hiyo ningesaidiwa, hiyo ningefurahia sana. Juu mimi kwanza nafanya na bwana ya senator sana, si ndio? Senator, nakuomba usiache hii vijana yetu, si ndio? Jambo ya pili, na nikimalizia, si inakuja kwa vijana. Unasikia hapa chairman anasema sisi vijana ndo wa Gilondo tunachapa marefari.
Swali yangu ni hivi tu. Hawa referee mwezi tuletea wenye si wa Gilgil, mutuletee kutoka Molo, wakuje watu wa kwetu waende huko, kwa sababu ndo hii hapa bwana Chair, utakuta hawa marefari wetu wamezoeana na players, so utakuta aje ukinipea kadi na mimi nimekujua siku mingi, nikaa nimeingiza hisia na kuuliza hey, nani ni nini, utakuta tumeanza kurushiana mkono. So bwana Chair, consider hii tu, tuletee watu wenye wako more serious, watu wanafanya kitu wanajua. Asanteni, asanteni.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Isaac Nakwawi Yanae, nimetoka Iburu Mbaroko Ward. Pia ningeuliza swali, although nimesikia ilikuwa imeulizwa, lakini nitauliza pia. Mimi niko na timu ya Shongoroi B Ladies ambayo waliregister ile karatasi, lakini kwa list saa hizi hatuoni, sijui itakuwa aje. Ni hayo tu.
Bwana CEO, FKF chairman and all protocols observed, na wachezaji, makoches na viongozi, hamjambo. Kwa majina naitwa Moses Sesekon, Captain Warriors, Oljorai Warriors. Swali langu lilikuwa ni moja ama mbili hapo, inaweza fika hata tatu. Swali ya kwanza ni umesema for a player to akuwe eligible kucheza anafaa kuwe ako na kura, si ndio? Sasa tunaweza tusaidiaje tujue, juu unaweza kuwa uko na ID na hujakata kura. Sasa tutatumia nini gani kuangalia ndo tujue huyo mchezaji ako na kura? Swali lingine ni kusisitiza chenye Kanali amesema hapa hivi. Pia mimi mkiniangalia hivi bado mi ni referee, ni referee pia. So hapo hivyo kwa Kanali nikisisitiza hapo kwa referee. So kama kuna uwezekano seme kama kwangu place natoka, tunatoka huku Eburu Mbaruku, huku place kunaitwa Oljorai. So kuna marefari wa hapo. Kuna wengine walikuwa wachezaji kwa timu yenye iko kwa saizi kwa tournament. So ukipata akiweza kuwa kwa hiyo nini, so unaona kuna vile kunaweza kuwa na kwa conflict hapo hivyo. Juu hata kama hata kuwa na side na timu yake, inaweza sema ali side na hiyo timu. So kama kunaweza kuwa kuna watolewe kwingine wakuje, inaweza kuwa ni afadhali. Asante.
Ofisi ya governor, FKF, macoaches, captains na wachezaji, hamjambo. Kwa majina ni Juguna Joseph, coach wa Front Rangers Football. Swali yangu ni hii ama ombi langu. Katika ile fomu ambayo tulijaza, tuliweka officials watatu, na kuongea ukweli, tumesikia referee wameangaliwa, madaktari wameangaliwa, washindi wameangaliwa. Sijasikia officials wa teams hapo, sijasikia hapo, sijasikia. Na hiyo lazima iangaliwe. Asante.
Nimesikia umezungumzia kuhusu eligibility ya player na umesema player lazima awe 18 and above na ukapeana hao 7. So nikiangalia hapa, na ni vizuri tuambiane kinagaubaga, ni you want something from me, then I have to get something from you. Now lazima niwe mpiga kura, hiyo lazima iko na kitu ili nikupigie kura ama nifanye kitu fulani. So kuna timu mingi, for instance in Morindat, nimesikia umesema ball ambazo zitapeanwa zitakuwa mbili kwa kila grau, na umesema ni knockout. So nikipigwa nimeondoka. So nimekama hapa nikiwa na hiyo interest, nataka kupeleka gavana wangu maybe two term. Nikiweza tolewa game one, nitafaidika na nini? Kwa sababu nimesikia umesema, wajua, eh?
Yeah, so mimi ombi langu ama request yangu ilikuwa at least hiyo ofisi ya governor, mimi nikiingia grao at least nikuwe na ball moja ya governor, lakini si ati nikute uwanja ati kuna ball. Hiyo it makes sense. It makes sense.
So all the protocol observed, habari zenu. Niko na maneno mawili nataka kusema. Number one, ni story ya referees. Nilikuwa naomba, okay, naitwa Sami na represent Tafa. Nilikuwa naomba story na referee iangaliwe sana, manake unapata we have home referees ambao they are very biased, whereby yeye kama ni referee wa home anataka timu ya home ishinde, and that is normal, tunajua hivyo. Number two, hapo kwa zawadi nimeona tuko na disparity kubwa sana. Mshindi number one anapata 1 million and then number two 300,000. I think it was good iwe ni at least 1 million 750,000, alafu mwingine at least 500, ama namna gani? At least uwe na kitu. And then lastly, sijamaliza. And then lastly, I think every participating team, ni maoni yangu tu, ipewe jazi ili tuna represent mheshimiwa, tuna represent gavana wetu, si ndio? At least hata ukichujwa pale mara ya kwanza, you have something ambaye utakuwa ukisema hii ni ya mheshimiwa. Hata ukienda game yote wanaona yenyewe hii ni ya nini, ya governor, something like that one. Ama nimesema vibaya? Asanteni sana.
Okay, naitwa Henry na represent timu inaitwa Talanta kwa ward ambayo inaitwa Marewa West. Mimi niko na swali kuhusu one fixture. Tukiweza kuja kwa fixture kama Marewa West, and Damaris anaweza toa ushuhuda, Marewa West ni kubwa sana. Kama mimi niko Karati, then rafiki yangu hapa ako Kasarani, the space is too long. Unaona, tukitafuta kupanga hizi fixture, tutafutiwe hata neutral ground yenye mimi nitasafiri kidogo na yeye atakuja kiasi. Unaona? Number two, kuhusu hiyo jezi, like us Atalanta, na hiyo si uongo, tunacheza jezi wakati mheshimiwa alikuwa anasimama ya Damaris, ndio jezi tuko nayo. So tukiambiwa lazima tukuwe na governor ama ina nini, hiyo tushatupa, hatuwezi. Unaona? Kitu kingine, ukitaka kukula nyama unionjeshe, hiyo sijakula. Wacha nikule nyama nishibe. Unaona? So iko hivi, kuna team obvious ni upcoming team. Ikipigwa tu game ya kwanza isha home. Unaona? Utakuta hao wasee wataanza ulikuwa na ile muda ya kucheza game but ushatolewa. At least governor afanye tu kitu kidogo kwa hizi teams, katoken kidogo pia kwa hizi teams, kwa sababu hata kama ni najua governor ako na uwezo, hata kama ni kadhaa 10 itaboost hiyo team. Unaona? The reason being, Kenya unapata timu hizi zingine ziko na hiyo mipira unaweza cheza ikutoe damu, ni kwa sababu hawana finances. So hawezi enda zoezi kama mko na pesa na hiyo ball. So hiyo mpira ikuje, hiyo jezi ikuje. Tukiingia kwa uwanja tukuwe smart, tunajua tuna represent governor. Hiyo ndio iko.
Sana maswali yenu yote na concerns zenu ziko poa. Naweza thibitisha kwamba nyinyi ni watu wa ball. Maswali mmeuliza ni ya ball. Hakuna mtu amesema hapa gavana apunguze bei ya mboga sokoni, si ndio? Sisi tumezungumzia mambo ya ball. Na hizo concerns zenu zote nadhani mimi kwangu kama chairman ziko valid. So mimi nitajaribu kujibu yenye naweza, na my boss hapa Njosh atanisaidia pia kujibu ile yenye anaweza, si ndio? Kuna yenye mimi naweza jibu na kuna ingine naenda pande hiyo. So hiyo yenye ilikuwa ya kwanza ya jazi ndaachia Njosh atakuja kujibu. Alafu field distribution tumesema viwanja ambazo zitatumika kwa hii tournament ni FKF itaamua. FKF ndio inajua playable fields. Of course watafanya in consultation with nyinyi clubs. But final decision itakuwa kwa FKF, ndio wataamua kiwanja fulani kitatumika. Kama ward iko na viwanja kadhaa, Nasema viwanja mbili kwa hiyo ward ndio zitatumika. So timu zote zitakuja hapo. Kutakuwa game nne kwa kiwanja hii na game nne huko leo. Kesho game nne hapa, game nne huko. Ama tano tano hata kama inawezekana. Then so viwanja ni FKF itaamua. Tumewa advise hata wakati wa fixture ikifanywa, kama ward ni kubwa, wanaweza weka timu za huko kando, za huko kando kidogo. Tena warudi sasa, zikishashinda tena wakuje washindi wakuje, watajua vile watafanya. Hakuna ward inafanana na ingine. Hata mahali tumeenda kuna ward kadogo, kuna kubwa, na ndio maana tumepatia watu wa FKF sub county. Na hiyo timu ya the Starlets tutafuatilia, itakuwa included kwa list, sawa? Plus any team ambayo ilipeana form na haiko kwa list, unajua ubaya yenu hamfuati hiyo maagizo. Tulisema ilipublishiwa na tukasema tumepeana one week, watu wa raise concern kama timu yao haipo, si ndio? So na kama the Starlets hawakupiga simu. Na hata ile namba iliyowekwa hapo si ilikuwa yangu. Na hawakunipigia simu. Lakini sasa vile mmeraise kwa mkutano mbele ya watu, tutaenda kufuatilia kama kweli mlipeana form ni sawa. What you need to know is that we are not receiving new forms. Hatuko hapa kuregister new teams. So kama hakuna evidence kwamba form ilikuwa imepeanwa mbeleni, hatuwezi weka kwa list. Sawa? The only teams that tumekubaliwa kuchukua saa hii ni za Grannies, wale wa 50 and above. Tukipata timu mpya Grannies, leta. Tumeelewana? Alafu kuna member ameuliza, Uma ameuliza mambo ya committee award. Tournament nasimamiwa na FKF at all level, sawa? Kama ni Gilgil sub county, tuko na uongozi wa FKF, wao ndio watajua kila ward itaongozwa aje, sawa? If they want to sub committee huko, it's upon them. Mimi nitawauliza maswali wao, sitauliza mtu mwingine. Sawa? Alafu kuna mtu amesema kuna uniform ya Lee na anaweza, nadhani alirelate ile story nisema SportPesa na Betika, si ndio? Of which hiyo ndio nilikuwa namaanisha. But tutakuja kuambia, but mimi kiball of course hiyo uniform ya Lee haiwezi kuja kwa tournament ya Susan. Hiyo kwani hiyo tutoa out before hata ijibiwe, hiyo toa out. Alafu na wacha niwaambie ukweli. Kuna vitu tukisema hapa pia tunaweza hata hii watu wanaweza tushangaa. Mimi nimekuwa kwa ball, nyinyi wale tumejuana kitambo, kina Uma, kina nani, wanajua mimi nimekuwa kwa ball tangu nikiwa club official. Nimekuwa team manager wa team for over 10 years. I know all these things. Ninajua vile nilikuwa naendaga game, sina jezi, naomba timu ya jirani na nipea jezi naenda nacheza ball. Sitaki tena tufike hapa tukae ni kama sisi sasa tumefika mbinguni. Let us be ourselves first. Let us do what we normally do. Then support yenye itakuja njiani itupate, si ndio? Kwa life mtu akikupea kitu ufai tena kumsukuma kwa ukuta, nipee kila kitu. Ile tournament ya kwanza ina unlock mambo mingi, si ndio? Kuna vitu tunaweza fanya hapa tujichomee si wenyewe tena. Unaona? So tukue careful. Kwa sababu kama kweli tumeletewa hii step 1, si heri tumalize tu tuseme step nyingine ya pili. Nataka pia niseme kuna watu wamesema, kuna Gen Z amesema mayouth wapate job. Hiyo mimi nataka niseme mayouth watapata job kwa hii shughuli. Vile watapata, senator. Hiyo Gen Z amesema ni best yako. So piga naye shughuli, mayouth wapate job. Kuna mayouth hapa ni ma first aiders, ndio? Kuna mayouth wamefanya first aid. Si wanapata job kwa hiyo maviwanja. Kuna mayouth senator atawapanga. Sawa? Wapige shughuli. Alafu na wapee shughuli ziko na do. Unajua kwa hii tunaona kuna shughuli ziko na do. Unajua anaweza pia pewa shughuli zenye hazina do. So alafu kuna watu wamesema referees watoke nje. Kwanza a good example, kijana amesema referee atoke Molo. Nataka marefari wako hapo wasimame. Sio tuko na referees wengi kwa hii room. Marefari wenye wako hapo wasimame. Referees wote wasimame. Wale referee kama uko hapa na wewe ni referee, simama. All match officials wasimame. Nani kuja? Mido kuja.
Mido kuja hapa mbele, msikae chini. Referees ni watu wako fit. Mnaogopa kusimama? Ama mnaogopa haja wao wamesema mtolewe ama mpelekwe nje? Sio huyu jamaa ndiye ana appointing referee Gilgil. Huyu jamaa ndiye ana appointing referee Gilgil, ni official FKF ku appoint referees hapa. Hao wote ni watu wake na wengine wengi. So hao wamekuja hapa ni wale wamepatikana. Mi naomba tufanye hivi. Ama jamaa mimi nawajua wote, naweza kutajia majina yao wote. Ni people, ni watu wanajielewa kwa refereeing. Maybe I think the only problem, nimerudi kurealize Gilgil, these referees, most of them walikuwa former officials wa teams fulani ama players, ndio? I think that hapo ndo kuna shida, si ni kweli? Na wakati sisi tuna appoint, pengine hatujui yeye alikuwa former official hiyo team. So we are going to handle that one. But nataka kutoa mambo kwa akili yenu kwamba you have very good referees, by the way. Ama jamaa kama Abuto akikuja huko anatupigia game ngumu, tukikuwa na game ngumu tunaitanga Abuto. JM, wote hawa marefari mnaona hapa wote wanakujanga kupiga huko game ngumu huko Nakuru. So they are good. Maybe mseme kuna conflict of interest, ndio? Lakini they are good referees. Kaeni chini. Thank you. So hiyo issue ya referees kutoka ku exchange, I think what you do, Senator, nani? Vile utafanya Mido ama referee, unaweza anza na kuchange wards. Wards za mbali zikuja na marefari wengine wa mbali. Marefari wanaweza wa hii ward waende officiate kwa hii ward, wa hii ward. Unaweza anza hivyo, si ndio? At least to exchange, kwa sababu team ndio zimesema, si mimi. So we need to hear, lazima tuwasikize. Sawa? So that one hiyo itafanyika. Si mmeona nimemwambia akiwa hapa? Alafu sasa kuna missing teams iko, kuna mtu ameuliza ataprove aje mtu ako na vote akiwa na ID. Sio nyinyi mnaweza hata mjibu. Si siku hizi nikupea tu ID namba yangu unaweza jua mahali napiga kura. Si ni simu tu, na hiyo IEBC wako na portal ya kuangalia hizo vitu. Nadhani kama itakuwa ngumu, seneta hapa ni mjuaji, atawaambia vile hizo vitu zinafanyika. Alafu kuna, na kama umeshindwa, wacha niwapee siri. Wakati na protest kuhusu player fulani, andika ID namba yake kwa hiyo protest. Wakati tunatupa kwa LCC, wataangalia kama anapiga kura wapi, sawa? So among the evidence, unajua mwenye ana complain ndiye anapeananga evidence. So wewe ukituandikia protest yenye haina evidence pia itatusaidia. Kama mtu ako na ID, kwanza kama hana ID si hawezi cheza, si ndio? Na kama ako na ID na unashuku si mpiga kura huku kwetu, sasa si unachukua ID number, si ndio? ID number then unatutumia. Ukitutumia tutacheck tu. Then unajua kama si mpiga kura huko, si ni kweli? Alafu hii ya referee imerudiwa hapa, wacha niachane nayo. Kuna team officials to be considered. Hiyo nadhani Josh atakuja kusema. Hiyo sio mimi. Amesema CEO amesema macoaches au ma team officials wajatajwa mahali. Alafu kuna mtu akitolewa apatiwe balls, ndio? Wale wenye atatoka. But before that si niko sawa, sina shida na hiyo. Kama wanaweza pata ball ni sawa. But mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Pengine hata ungetumia lugha kwamba kila timu ikiwezekana ipate ball. Lakini kusema kutolewa, mimi historia ya kutolewa kwa ball, unakuja kucheza unaweza tolewa mubaki. So tusitumie jina kutolewa. Kutolewa utatoka tu, kama ulikuwa tutoke utatoka. Sawa? So kenye tu nimesikia point ni kwamba unasema kama kuna kitu unaweza baki nayo, si ndio? Na mimi naye nataka niwaache na ujumbe moja. Nikipatia CEO mic, nawaacha na ujumbe moja. Hii tournament of course ni ya pesa fulani. Nimesikia referees wanalipwa, kila kitu nalipwa, zawadi iko kwa level zote. Na nikawaambia hii tournament mimi tumeanza kuisukuma, haijaanza jana. County hatukuwa na county government za support until Njoshi akuje. Akaongea na governor na ikakuwa sawa. So singependa pia tuonekane ni kama watu wenye unanipea kitu na kuambia nisukume kwa ukuta mpaka nikupee kila kitu. Ni vizuri tufanye ikuwe sawa.
Next tukuje tuseme tulifanya ikiwa sawa madamu. Hebu sasa hapa ndio tunafaa turekebishe, si ndio? Kwa sababu kitu ikianza inakuanga na makosa mingi. Si mnajua hivyo? Wakati imeenda, we are also, hata mimi sasa hivi naenda kwa hizi mikutano, I'm learning a lot. Hata sasa hivi nimelearn vitu mingi sana hapa. Ni vile siwezi waambia, but I've learned a lot. So hata hii tournament ikiendelea, we are also learning a lot. Utapata tournament inakuja next, itakuja more vibrant than this one, si ndio? Apart from that, mimi kenye napigania majamaa ni governor tumfanyie tournament yake poa. Tunasahau vitu zinasumbuanga sisi wenyewe. Tunaanza kusema vitu zingine zenye tukuja tuseme governor akisema atatusaidia hata mambo ya referee, atusaidie mambo ya kwa hizo ligi zetu, si atakuwa ametusaidia. So kuna vitu mob sana hapa kenye lazima tukumbatie kwanza, alafu tu move on. So karibu sana CEO wa sport.
Tupigie chairman makofi. Asanti. So nafikiri hakuna mambo mingi, maswali mengi chairman amejibu. So mimi nitajibu tu ile ya uniform. Sio ndio iko na maneno sana. So sawa. Sasa mnajua from before MCAs ndio wamekuwa wakipatiwa na governor uniforms na balls wanaleta. Sio tunajua? Kwanza tuongee tu kwanza. Si tunajua hivyo? Si nyinyi wote mmechagua MCAs. So kuna ile pesa yenye governor aliweka ya kila ward. Kila ward imekuwa ikipatiwa mipira na uniform. But kulingana vile naona ni kama haijakuwa ikifi. Na unajua ndio maana nilikuwa nataka sana MCAs wakuwe hapa. Tuongee maneno wakiwa hapa. Cause tumekuwa tukiwapatia. Sasa sijui kama amefikisha. Mnataka kusema hakuna timu iko na uniform? Surely. Hata moja hapa timu, hata moja hapa. Okay, sawa. Sasa tutafanya hivi. Tutafanya hivi, nataka tusikizane. Tutafanya hivi. Mimi nao MCAs. Sasa watakuja peke yao. Mimi nitakuja mwenyewe kuwapatia hizo uniform na mipira. Sababu nimeona kama hivi. Si ndio? Na sijui kwa nini huku ndio naona wanasema mambo ya chama sijui nini nini, lakini hakuna uniform na imekuwa ikikuja. Na ndio maana nilikuwa nataka, niliwaalika hapa tukuje ili tuweze kujadiliana pamoja ndio tupate suluhisho. But haina shida, si hata chama amesema tunaendelea kusoma. Hiyo mambo tutarekebisha. Si ni sawa? So lakini ile mpira ya every match kuna viwanja tutachezea. Hamutakuja na mipira. Governor atatoa mipira mbili kwa kila kiwanja. Si ni sawa? Na tunataka tuangalie kabla tournament ielekee kuisha, tujaribu tuone kama kila timu inaweza pata uniform na ball. Si ni sawa? Lakini sasa saa hizi si ni vizuri mjue mahali penye shida iko. Si hata nyinyi ni werevu. Si mumeona mahali penye shida iko. Na si governor amekuja kurekebisha hii shida. Na nyinyi si mumshikilie basi. Ama ni aje? Si unaona tumekuja mashinani na akina Sanjero, akina coordinators wote, akina Gaido, wote tuko hapa. Si unaona tuko hapa? So nyinyi mtusaidie kwa sababu governor amekuja na mkituona mjue ni governor. Hivyo tukisema governor amekuja, mnajua sisi ndio wale tu governor tudogo tumetumwa, tumetumwa, tumetumwa kwa sababu hawezi kuwa kila mahali. Si ni sawa? Haya, mambo ya officials. Mnasemaje kuhusu officials? Officials. Haya. Hiyo wacha nitamwambia tuone vile tutafanya. Hiyo sikuwa najibu leo. Si ni sawa? Lakini tutaendelea kuengage. Si hata mmeandika attendance list? Si mmeandika attendance list? Tutaendelea kuengage. Leo si siku ya mwisho. Lakini kutakuwa na individual awards. Best player, most valuable player hiyo. Kuna maybe this best goalkeeper hizo. Tutakuwa na wale wenye watakuwa golden boot, maybe top scorer, hao wote watakuwa, si ni sawa? Zawadi zitakuwa mingi. Si ni sawa? Na tumesikia, unajua sasa kuna kitu tuko tumepanga. Si umeona ule madhe amesimama? Initially governor alikuwa amepanga male na female, si ndio? Lakini tukakuja tukaona wale hawezi cheza na hawa wasichana wadogo wapi.
Akasema tuangalie vile tutafanya, lakini sasa hiyo haikukua kwa budget initially, but sasa akasema tuangalie vile tutafanya. So si tumalizie hapo, wacha tumalizie hapo, nialike chairman akuje appoint mtu alafu aombe, alafu Sanjero ako na tangazo moja, one minute.
First, kuna tangazo, labda unaweza kuwa pengine, unajua huu ni mkutano wa vijana awasio, labda pengine miaka yako ni advanced na jirani ama familia una pengine mdogo alimaliza shule juzi. Governor Susan already tumeestablish polytechnic zenye ni za county katika Nakuru County. Ukiwa na ndugu yako ama dada yako ama cousin ama dada ni jirani na anataka kufanya kosi yoyote, aingie polytechnic ambayo iko karibu. Damaris ama ametoka Dikash. Hawa wanafunzi wanalipiwa 30,000 free, hawalipi. Unaona? Na uzuri ulioko ni kwamba haujui bahati ya mtu. Mimi bwana CEO nikianza nianza tu nikiwa mwalimu wa primary, kawaida tu elementary. Sasa hii niko hapa. Kwa hivyo kama mtoto wenu anaweza fanya hata wiring ama ya nywele, huwezi jua kuja kuwa ya kwamba ndio atakuwa na nini na ile kinyozi kubwa sana ama saluni kubwa Gilgil. Kindly pelekeni watoto shule wasome polytechnic, walipiwe na governor, na kama kuna shida mtutafute na coordinators tuwasaidie vile huyo mtoto atasaidika. Asante.
Thank you so much. Tupate mtu mmoja tuombee. Nani amejitolea kutuombea?